Kwa hiyo ile timu ya makomando ambao walikuwa wamevamia kwa kutumia mlango wa nyuma ya jengo, wao walikuwa wana clear ground floor na kisha kwenda juu floor ya kwanza. Ile timu iliyoingia kwa kutumia dirisha la gorofa ya kwanza, wao walikuwa wana clear floor ya kwanza kisha kwenda juu. Na ile timu iliyovamia kwa kutumia dirisha la gorofa ya pili, wao walikuwa wana clear floor ya pili na kisha kwenda juu floor ya tatu na ya nne. Mchakato huu wote ulikuwa unafanyika kwa kasi ya ajabu ili kulinda uhai wa mateka wasipigwe risasi na Owen na wenzake. Kwenye majibizano ya risasi katika hali ya kawaida, unakuwa unamrusha risasi mwenzako kisha unatake cover. Yeye anajibu mapigo. Nawe unapiga tena risasi halafu unatake cover tena. Vivyo hivyo mpaka pale ukimpatia upenyo kumlenga sawia. Lakini kutokana na uhatari wa shambulizi hilo hapo balozini, na kwamba adui yao alikuwa na mateka ambao wanataka kuwaokoa wakiwa hai, hakukuwa na mwanya wa kufanya hayo majibizano ya risasi ya kupiga na kutake cover. Kama hiyo haitoshi, makomando wale walikuwa wamelipua mabomu ya moshi mle ndani ili kuwachanganya waliomo. Maana yake ni kwamba hii iliwafanya pia hata wao wasione sawia kwa upeo wa macho yao. Lakini papo hapo wanatakiwa kuwa makini kutofautisha kati ya adui, yani watekaji, na mateka, ambao wameenda kuwaokoa ili wasije kuchanganya na kupiga risasi watu ambao sio sahihi. Lakini hauna muda wa kutosha kufikiria na kujipa uhakika kama aliyeko mbele yako ni adui ama la. Hapo unakuwa na kama robo sekunde tu ya kufanya maamuzi kama aliyeko mbele yako ni adui au la. Umpige risasi au muokoe. Ukichelewa tu kufanya maamuzi, kibao kinageuka kwako, adui anakutandika risasi. Sasa mapambano ya namna hii kama haya ambayo yalikuwa yanafanyika hapo balozini, jeshini kitaalamu yanaitwa CQC, yani Close Quarter Combat. Mapambano ya ana kwa ana tunaweza kusema kwa Kiswahili. Sasa makomando ambao wanatumika kwenye operation za namna hii, kuna tekniki mahususi ya utumiaji silaha wanajifunza kwa ajili ya majibizano ya risasi ya CQC. Tekniki hii inaitwa point shooting. Kama umewahi kutumia silaha utakuwa unafahamu kwamba ili uwe vyema kwenye kulenga shabaha, unapaswa kuwa na coordination nzuri kati ya namna ambavyo una position silaha yako kwa kurandana na mahali target ilipo. Maana yake ni kwamba mtu mwenye shabaha nzuri ya silaha ya moto ni yule ambaye anaweza kuposition silaha yake sawia kurandana na mkao au mahali ilipo target yake. Kwa lugha nyingine, unapofanya aiming, ni lazima macho yako yaone silaha yako na pia uone target na kisha kuoanisha position zake. Swali, unafanyaje unapokuwa kwenye hali kama hii? Jengo zima limejaa moshi na mnapaswa kufanya operation kwa haraka mno. Maana yake huna muda wa kutosha kufanya careful aiming. Ndipo hapa inakuja hii study ya point shooting, ambayo special forces kwenye majeshi yote lazima apigwe msasa. Hii tekniki unajifunza kupiga risasi pasipo kutegemea kuona target kwa macho. Kwamba huhitaji kuiona silaha yako kwa usawia na wala kuiona target sawasawa ili uweze kushoot. Wewe unachaji huku umenyosha silaha kwenda mbele pasipo kufanya careful aiming. Lakini ukifyatua risasi unaipiga target kwa accuracy hali ya juu. Ndio maana tekniki hii inaitwa point shooting na inatumika tu kwenye mazingira kama haya ya operation za asili ya CQC. Kwa hiyo makomando wa SAS wakasonga mbele wakiclear chumba baada ya chumba, floor baada ya floor kwa kasi ya ajabu. Mpaka wakakaribia chumba ambacho Owen alikuwa anawashikilia mateka. Kwenye korido wakakutana na mtu amesimama akiwa kwenye paniki kubwa na silaha mkononi tayari kwa ajili ya mapambano. Makomando wa SAS vichwani walikuwa wamekariri sura za watekaji na mateka wote. Kwa hiyo mara moja wakamtambua kuwa huyu ndiye Owen, kiongozi wa wale watekaji. Kabla Owen hajafyatua risasi, kuna mtu alitokea ghafla kwa nyuma na kumrukia.
Mtu huyu alikuwa ni Trevor Locke, yule constable wa polisi mlinzi wa jengo hili la ubalozi, ambaye naye alikuwa ni moja ya mateka. Makomando kadhaa wakatoa amri kwa nguvu, Locke kaa pembeni. Locke kama askari alielewa nini walikuwa wanataka kufanya. Akaruka kwa kuchumpa mpaka ukutani na kumwacha Owen pale chini peke yake. Owen akamiminiwa risasi na kuuawa mara moja. Kule ndani chumbani waliko mateka wengine milio ya risasi ilianza kusikika. Kwa haraka makomando watatu waliingia kwa ustadi mkubwa na kuwatandika risasi watekaji watatu ambao walikuwa wanafyatua risasi hovyo, ambapo risasi hizo walifanikiwa kumuua mateka mmoja Bwana Ali Akbar, ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa ubalozi, na kujeruhi watu wengine wawili. Kwa hiyo jumla watekaji wanne walikuwa wameuawa. Owen pale kwenye korido na hawa vijana wake watatu. Lakini watekaji hawa wako sita. Hivyo wengine wawili wako wapi? Kwa haraka haraka makomando wa SAS hawakuwaona hawa watekaji wawili ambao walikuwa wamesalia. Jengo lilikuwa linawaka moto kwa nguvu sana. Kwa hiyo hawakuwa na muda kupoteza. Ni lazima kwanza wawaokoe hawa mateka. Kisha watafute suluhu kuhusu hawa watekaji wawili ambao walikuwa hawajatambulika. Umewahi kuwa kwenye eneo la ujenzi? Huku mtaani huwa tuna mtindo mnakaa mnaacha umbali fulani hivi kati yenu halafu mnarusha matofali. Huyu anamrushia anayemfuatia, na yule anamrushia mwenzake vivyo hivyo mpaka tofali linafika kwa fundi anayejenga. Ile tunaweza kuita human chain. Sasa ndicho ambacho makomando wa sasa walikifanya kwa haraka. Walikuwa wanataka kuwaokoa hawa mateka. Lakini walitaka kuwaokoa na kuwadhibiti kwa sababu bado hawajajua watekaji wengine wawili wako wapi. Wakatengeneza cheni ambapo watatu walijipanga koridoni. Makomando watatu kwenye ngazi. Makomando wawili gorofa ya chini na waliosalia wakakaa nje nyuma ya jengo kule kwenye bustani. Wale walioko ndani kwenye chumba cha mateka anamchukua mtu na kumsukuma kwa nguvu kama anamrusha mpaka koridoni. Kutoka koridoni unarushwa kwa nguvu mpaka kwenye ngazi. Kwenye ngazi anakudaka na kukurusha halafu na dakwa kwenye gorofa ya chini, halafu wale wa gorofa ya chini wanakudaka na kukusukumia nje bustanini ambako nadakwa na kutiwa pingu na kulazwa chini kifudifudi. Yani ndani ya sekunde 5 tu unarushwa rushwa kama mpira wa kona kutoka gorofa ya pili mpaka unafika nje bustanini. Hata mwenyewe hujui umefikafikaje. Wakiwa kwenye hizi pilika pilika za uokozi kwa kurushiana hawa wanawaokoa. Mmoja ya makomando pale kwenye ngazi akagundua sura ya moja ya mtu aliyerushiwa na kumdaka kwamba iko kwenye ile orodha ya picha zile sita za passport za magaidi ambazo walikuwa wamezikariri. Ubaya walikuwa wamegonganisha macho na huyu mtekaji. Na akagundua kuwa ameshtukiwa. Haraka akatoa bomu la kurusha kwa mkono kutoka kwenye mfuko wa suruali. Komando wa sasa asingeweza kumfyatulia risasi maana kulikuwa na pilika kubwa ya kurusha na watu na kuwaokoa. Hivyo angeweza kumpiga risasi mtu mwingine. Kwa haraka akageuza bunduki na kumbamiza na kitako cha bunduki kwa nguvu yule mtekaji. Akadondoka na kubiringika kwenye ngazi mpaka gorofa ya chini. Alipodondoka tu pale gorofa ya chini akapokelewa na risasi mfululizo na kuuawa papo hapo. Kwa hiyo gaidi wa tano alikuwa amedondoshwa bado mmoja. Baada ya kuhakikisha kwamba hakuna mtu yeyote aliyesalia ndani ya jengo, makomando wakaanza ukaguzi wa watu wote ambao walikuwa wamewaokoa kutoka kwenye jengo ambao walikuwa wamewalaza pale chini bustanini na kuwafunga pingu. Baada ya ukaguzi wa kama dakika 3 tu, watu wote wale ambao walikuwa wameokolewa waliweza kumtambua mmoja ya mtu ambaye alikuwa amejichanganya na wao mateka baada ya mashambulizi kuanza. Kwamba alikuwa ni mmoja magaidi ambaye alikuwa anawalinda kwa mtutu wa bunduki kwa siku 6 zilizopita. Baadaye mtu huyu alikuja kutambulika anaitwa Fauzi Nejad. Na alikuwa ni kweli mmoja ya vijana wa Owen. Huyu mtu akatengwa na baadaye kukabidhiwa kwenye vyombo vya usalama husika.
Wengine wote walipakiwa kwenye gari la wagonjwa na kisha kupelekwa hospitali kwa ajili ya kufanywa check up na huduma ya kwanza kwa wale wenye ulazima wa kupata huduma ya kwanza. Makomando wa SAS wakarejea kwenye jengo la pili lile ambalo walikuwa wameweka kamandi ya muda. Wakabadili zile kombati zao nyeusi na kuvaa nguo za kawaida. Kama ambavyo waliingia hapa kwa siri kubwa pasipo yeyote yule kujua. Ndivyo hivyo pia waliondoka eneo la tukio kwa siri bila yeyote kujua wameondoka saa ngapi au wameondokaje. Yaani wale waandishi wa vyombo vya habari ambao walikuwa wameweka kambi hapo kwa siku 6 hawakuwahi kushuhudia makomando wa SAS wakiwa kwenye operation. Lakini ghafla tu siku hiyo wakashangaa kuona juu ya paa la ubalozi kuna watu wamevalia kombati nyeusi na usoni wamejifunika kininja pamoja na gesi maski na silaha za tofauti kabisa. Unaweza kuhisi kama unaota hivi au labda umeona sisila au jinamizi. Vijana wa mtaani nchini Hispania kuna neno wanapenda kulitumia linaitwa fugas. Yaani ikiwa na maana kwamba kitu kilichopo hapa lakini hakipo. Tukio lote hili la uokozi lilikuwa limechukua dakika 14 tu. Yaani ndani ya dakika 14 tu wanaume walikuwa wameokoa jengo la ubalozi, wameua magaidi wote na kuokoa mateka isipokuwa mmoja tu ambaye alipigwa risasi. Hii ndiyo tafsiri ya weledi wa kijeshi. Jioni ya siku hiyo mida ya kama saa 2 hivi usiku, Waziri Mkuu Margaret Thatcher akiongozana na waziri wa mambo ya ndani William Whitelaw walifanya mkutano mkubwa na wanahabari. Wakawaeleza kwamba operation ya uokozi imefanyika kwa mafanikio kabisa, na wakalipongeza jeshi kwa weledi mkubwa. Lakini waandishi wa habari wote walikuwa na swali moja tu ambalo walitaka kujibiwa. Wale watu waliowaona juu ya paa la jengo la ubalozi ambao walifanya operation hiyo ya uokozi ni watu wa kitengo gani cha vyombo vya ulinzi? Jambo moja ambalo hawakujua ni kwamba waziri wa mambo ya ndani alikuwa amewaalika makomando wote wa SAS kuhudhuria mkutano huo wa habari ili kupokea pongezi zao kutoka kwa waziri mkuu na watu wote duniani. Lakini kiongozi wa kikosi kile cha SAS Luteni Kanali Michael Ross alikataa katakata kwamba hiyo ni kinyume kabisa na maadili yao kama SAS. Kile ambacho wanakifanya kinapaswa kuwa siri. Na imekuwa bahati mbaya mazingira ya tukio hili yamefanya jamii ijue juu ya operation iliyofanyika pale. Lakini pia alimueleza kwamba operation zote wanazozifanya na kuhatarisha maisha yao, wanafanya kutimiza kiapo chao cha kuilinda nchi yao na kuitetea wala si kwa ajili ya utukufu binafsi. Nimepata kusoma sana maandiko kuhusu wapiganaji wa kale hodari kama vile Achilles mwana wa Iliadi ya Ugiriki, au Daudi na kina Hector mwanamfalme wa Troy. Nasikia fahari sana kwenye kizazi chetu hiki cha kisasa kushuhudia kisa cha kishujaa cha kutukuka kama hiki. Lakini tunapoisoma simulizi za kishujaa na weledi kama hii, hata sisi hapa kwetu nchini vijana wetu katika vyombo vya ulinzi wanapaswa kupata hamasa, mshawasha na kujaa chachu kwa ajili ya dhamana kubwa walionayo mikononi mwao. Na hata sisi sote haijalishi hata kama hauko kwenye vyombo vya ulinzi, tunapaswa kujiwekea nadhiri kwa ajili ya taifa letu. Mimi binafsi huwa naamini hakuna uzalendo mkubwa zaidi kama kutoa utumishi kwa nchi yako. Na huu ndio mwisho wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.